Msikilizaji na mfuatiliaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, joto la usajili nchini Tanzania limezidi kupanda katika miamba ya soka Simba Sports kutoka mitaa ya Kariakoo, ambao kwa hivi sasa wanaendelea kuchekecha vichwa kuhakikisha kwamba wanakuwa wanapata wachezaji ambao watakuja kuwasaidia katika msimu unaokuja. Ahmed Ally, huyu ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Simba Sports, ameweka wazi mpango ambao Simba Sports wameufanya kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji ambao watakuwa ni bora, hali kadhalika kufuta uvumi ambao unaendelea kuhusiana na mchezaji beki kisiki Zimbwe JR kwa maana Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe kwamba huenda wakatimkia Young Africans. Kabla sijakujuza zaidi, basi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe na mambo yatakwenda vizuri zaidi kwa sababu hapa ndo sehemu pekee ambayo unakuwa unapata ripoti za michezo na burudani. Naitwa Swax ID ndo ambaye nakuwa na nguruma kwa hivi sasa nyuma ya kipaza. Bana, ndani ya Simba Ahmed Ally ameweka wazi kwamba kwa hivi sasa harakati za usajili zinaendelea chini kwa chini, na mtu pekee ambaye amepewa mamlaka ya kupendekeza majina ya wachezaji hali kadhalika na nafasi ambazo wanatakiwa kuja kucheza ndani ya Simba ni kocha mkuu Fadlu Davids. Ahmed Ally amesema kwamba ripoti ya Fadlu Davids imeonyesha jina pamoja na mchezaji mwenyewe, kwa maana ya mchezaji pamoja na nafasi. Mfano kama kwa hivi sasa ndani ya Simba sio ameondoka Fabrice Ngoma, ameondoka Okejepha, ndio maana Fabrice Ngoma alikuwa ni kiungo huyu. Kwa hiyo Fadlu anaainisha kwamba mimi namtaka kiungo, lakini anapatikana timu gani? Ni kwa mujibu wa Ahmed Ally bwana. Lakini vile vile amesema kwamba muda ukifika wakimaliza kutoa thank you, basi kinachofuata ni kuwakaribisha miamba wapya wanaokuja kuitumikia Simba. Lakini vile vile ameweka wazi kwamba mchezaji Zimbwe JR kwa maana Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, hasa hasa Mohamed Hussein, wanaendelea na mazungumzo naye kwa sababu mkataba wake na Simba umeisha. Wamefanya mazungumzo kwa mara kadha wa kadha, lakini imeshindikana. Mohamed Hussein anaonekana kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye anavitaka ambavyo ni vigumu kwa Simba, na kuna vitu Simba anavitaka ambavyo kwa Mohamed Hussein anaona kama ni vigumu. Lakini akitoka tu kwenye kambi ya timu ya taifa Tanzania mara baada ya kuwa amemaliza michuano ya CHAN, basi wataendelea na kuhakikisha kwamba mazungumzo yao yanakaa sawa, lakini mpaka hivi sasa hajasaini mkataba. Na kwa mujibu wa meneja wake ameeleza wazi kwamba Mohamed Hussein anahitajika na timu nyingi tu hasa nje ya Tanzania, licha kuwa anatajwa kwamba huenda akatua Jangwani pale. Yanga bado na wao wanaitaka saini ya Mohamed Hussein ili kuimarisha eneo lao la ulinzi kama sehemu ya maandalizi kwa ajili ya michuano ya kimataifa ambayo wanakwenda kushiriki msimu ambao unakuja. Kumbuka kwamba Mohamed Hussein ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekaa ndani ya Simba kwa muda mrefu sana, wachezaji ambao hatakiwi kuondoka kinyonge. Na kama atatokea ameondoka, huyu ndo mchezaji ambaye atakuwa anaondoka akiwa ni captain, yani kwa maana kwamba bado ubora wake upo, ndo maana ni captain wa timu, ni mchezaji kiongozi wanapokuwa ndani ya dimba. Sasa wewe unaweza kuniambia msikilizaji na mfuatiliaji wa Umela Media kwamba ni kipi ambacho Simba wanataka kukifanya ili kuhakikisha kwamba wanaibakisha saini ya Mohamed Hussein ndani ya mitaa ya Kariakoo, ndani ya mitaa ya Msimbazi, na ni kipi ambacho unadhani endapo Simba ikitokea labda Simba wameshindwa kumbakisha Mohamed Hussein wataathirika nacho? Je, akienda upinzani wa kwa upande wa upinzani wake pale The Young Africans, nini kitatokea? Yote kwa yote, weka maoni yako hapo chini.